Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unapata habari moto moto na unapata wasaa wa kukutana na mastaa kutoka au tunasema influencers kutoka timu mbalimbali ikiwemo Simba na Yanga. Na mbele yako ni Baba Rabiat, wengi mnamjua kwa jina la Shetani wa Dar es Salaam Young Africans. Tupo naye hapa kuongea mambo mawili matatu baada ya mechi kutamatika kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Mbeya City, huku Dar es Salaam Young Africans akiondoka na ushindi wa bao 6-0. Lakini baada ya hapo kocha aliyekuwa kocha wa Mbeya City Mecky Maxime akatimuliwa. Tumekuja kuongea naye hapa Baba Rabiat. Baba Rabiat, huu mzima wewe?
Nataka kwanza nitoe salamu kwa timu yoyote ambao nilisuluhu nayo mzunguko wa kwanza. Kila timu ambayo nilisuluhu nayo mzunguko wa pili, kilichomkuta Mbeya City ndio hicho hicho.
Hapo ina maana unamuongelea na mnyama Simba Sports Club.
Yaani mimi nimesema timu yoyote niliyosuluhu nayo Mbeya City ndio ya kwanza kunitoa bikra, ambayo imeniwekea kidoa. Sasa mzunguko wa pili, kila timu ambayo nimesuluhu nayo ni 6-6. Yaani hiyo ni 6-6.
6? Ina maana na mnyama yupo kwenye listi.
Yaani kila timu niliyosuluhu nayo Azam, hiyo TRA, yaani ni 6-6. Zilizobaki ambazo sitasuluhu nazo ndio itakuwa 2-1. Lakini kila timu ambayo nimesuluhu nayo 6-6. Si nianza kusuluhu na Mbeya City. Sasa si nimempiga 6. Nikaja nani? Kwa hiyo nitampiga 6. Azam 6. Yaani nakuhakikishia kisasi ndio hicho. Hiyo ni salamu yani.
Sasa Baba Rabiat, kocha aliyekuwa kocha, tuseme aliyekuwa kocha wa Mbeya City katimuliwa baada ya kichapo kizito.
Yes.
Anasema watu wanalalamika kwamba ile mechi mliuziwa bwana nyie.
Hapana. Na hatafukuzwa huyo tu, na kila timu ambayo nimesuluhu nayo mkipiga 6, kila kocha atafukuzwa.
Hapo unaongelea Simba Beka,
Nakwambia kocha wa Simba kibarua ana mwisho tarehe 3 mwezi wa 5. Mwisho wa kocha wa Simba ni mwisho ndio.
siku zinahesabika hapo.
Nakwambia ndugu mwandishi wa habari, Yanga Africa, narudia tena, Yanga Africa ijawahi kufeli mara hizi mbili.
Mbili.
Tukiangalia siku za nyuma tulikuwa tunafungwa na EF. Mzunguko wa pili alikuwa anafanya nini? Sasa alikuwa anafungwa. Sasa narudieni tena, alafu nakuja kwenye mada. Timu yoyote ambao mzunguko wa kwanza imenipa sare, sio kipigo cha goli hili, ni 6-6.
Yoyote.
Azam 6 6 6.
Simba, TRA.
Si nianza na Mbeya City, na kila kocha atafukuzwa hiyo timu. Sina cha mswalio mtume, sina cha bismillah. Kila timu mimi natairi, nafunga mbongozi na kata. Yaani tena huyo mnyama huyo Simba ndio nina hasira naye. Zanzibar mimi analetea ushubwada. Yaani 6-6 wala hatuzidishi. Kwa hiyo makocha wajipange kufukuzwa.
Wajipange.
Yaani Mbeya City timu ambayo ilikuja ikavuka daraja, si ilifanye fanyeje, si iliingiza kwenye mfumo gani? Mzunguko wa kwanza mimi nakula sare na Mbeya City.
Na alikukosa goli dakika za jioni kabisa.
Nakuambia mimi kuna Pacome Zouzoua ndani, kuna Okero. Ndugu mwandishi wa habari, nazalilishwa. Sasa kimemkuta kipigo cha goli 6 na Azam Chamanzi, yule mtoto wa Chamanzi yule naye anakula 6. Watu waitofautishe kati ya Yanga na timu za Tanzania ni tofauti. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Barcelona, unavyoongelea Yanga unaongelea Real Madrid, unavyoongelea Yanga unaongelea Arsenal. Ile ukiongelea Simba unaongelea Ndondo Cup.
Wewe bana.
Ndugu mwandishi wa habari, yangu naionaje
Ya tano ujue Simba hiyo klabu bingwa.
hiyo? Naongelea zamani, sio dunia hii. Dunia ya zamani ilikuwa inazunguka inaenda kushoto. Sasa hivi dunia imebadilika, inazunguka inaenda kulia. Hivi wajue ni kweli Marekani ndio alikuwa mbabe wa kupiga kila mtu. Sasa hivi Marekani naye kageuzwa, anapigwa na Irani. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ndio timu Afrika inayosumbua na watu watabisha. Kwa hiyo namsifu sana injinia, kaja na ndege za kisasa kwamba tunatumia nini?
Akili.
Akili. Katoto kama kaokero kikaangalia, unaweza ukasema kametoka kamemaliza la saba, kana mdomo utafikiri panya buku. Unaweza ukajua akana chochote kamedegea, lakini kakishaingia uwanjani Okero mpaka unakamata vitu hayo mashuti, mpaka sometimes najua huyu Okero hii miguu ni chuma, ni mwanadamu. Sasa unafikiri Okero ni mtu?
Okelo huyo.
Okero huyu Max Nzengeli Hii ni Yanga ndugu, na makocha wote wanafukuzwa. Kocha wa Mbeya City nampa pole sana,
Ndio. Maxime. Wanasema yule ndugu yenu yule
sio ndugu yetu sisi. Yanga hatuna ndugu, Yanga hatuna tawi sisi. Wanasemaga eti Yanga na Singida tawi, Yanga na Sui Pamba tawi. No, never tu. Si hatuna cha mswalia Mtume, hatuna timu yoyote sisi. Sisi ni tuko huyu jeshi la mtu mmoja, wasio na watuletea mambo yao makoro.
mmoja mmoja. Makoro hao.
Sasa tarehe 3 mwezi wa 5 saa 11 Simba akaingiza timu alafu akajichanganya akavaa nguo nyekundu,
Yeah.
kilichomkuta Mbeya City tena yule atapigwa yale ya dabodabo haraka haraka. Kama ni mwanamke basi atazaa mapacha matano.
Simba huyo yenye Anicet Aura,
Lazima nimtie mapacha. Nakwambia tunamuogopa kidogo Azam. Kidogo Azam si tunamuogopa. So Simba timu iliyochoka, timu iliyoisha.
ina Anicet Aura huku kule kuna Libasse Gueye.
Yaani huyo Aura ni panya aliyokufa tu, hamna. Yaani Simba hakuna mchezaji ambao wanaweza akajitutumua akaonesha. Labda Simba wanachokishangilia ambacho nakiona kwa Mpanzu, kushangilia nani chenga. Yaani wewe ni mshabiki unakaa unashangilia chenga, ndugu mwandishi wa habari. Yaani anakaa anashangilia chenga, Mpanzu akifika kwenye magoli anaweka pembeni.
Lakini mnasema kwamba Selemani Mwalimu sio striker la kutisha, lakini za ndani ndani chini chini mnapiga simu nyingi sana Morocco, mnamtaka.
Selemani Mwalimu ni mali ya Yanga Africa. Jana juzi alikuwa anaangalia football. Wewe unafikiri yule atakaa kule kwa maskini? Selemani Mwalimu yule anakuja kutoka Simba anakuja Yanga. Hiyo ni lazima. Hivyo unamjua engineer. Yaani engineer aone mchezaji mzuri Simba mwache. Yaani hiyo imeisha.
Sio kwamba Simba wakitaka wenyewe kumwacha mchezaji ndo anamwacha.
Simba hawana maisha. Yaani ile timu haina maisha.
Kwa hiyo nataka kuniambia Gueye pamoja na Libasse Gueye pamoja na Anicet Aura sio wachezaji wazuri kwamba engineer wataki.
Wa kawaida ni wabaya. Sema wanabahatisha. Unajua engineer anakaa na iangaliaga sema kwenye runinga. Anaona huyu ni mchezaji, mchezaji. Mpanzu angekuwa ni mchezaji tayari kashakuja Simba. Lakini Selemani Mwalimu yule tunamnusanusa.
Lakini alikataa mwenyewe Mpanzu, Elie Mpanzu akasema
Hajakataa, hayo ni maneno ya washabiki. Mpanzu mpaka leo analia kuja Yanga na anapigaga magoti.
sasa mbona aliongeza miwili tena Simba?
Kaongeza miwili kwa kuwa si mbovu. Sasa atakuja wapi? Atamkalisha nani benchi Yanga pale? Huyo Mpanzu unaomuongelea. Mfano kama kipa yule, wana kipa namba 1 ambao wameweka benchi Kamara, wanaweka kale kakipa bovu utafikiri kana malaria.
Yupi?
Simba kidogo alhamdulillah, inashukuru kidogo mabeki wao yule dogo kutoka Mamelodi kidogo anapambana na ndio unasababisha Simba isifungwe mengi, lakini mshambuliaji pale hamna kitu pale kati. Yaani Simba tangu
Sasa mshambuliaji si ndio huyo mnamtaka nyie? Selemani Mwalimu.
ndio tunataka hamna kitu.
Sasa mbona unasema hamna kitu alafu unamtaka tena?
Unajua Selemani Mwalimu anaonekana ni mbovu kwa kuwa yuko kwenye wachezaji wabovu, ila yule ni mzuri, ndio maana tunataka tumlete kwa wazuri.
Lakini wanamwekea weka pale anashindwa mwenyewe. Unasemaje ni wabovu?
Sio anashindwa, hawajui kumwekea vizuri, wanamwekea pembeni. Selemani Mwalimu kile kifaa, ngoja kije Yanga uone. Tunamsajili yule. Yule.
Simba wamesema mtapiga simu sana mpati kitu pale.
Kwa nani? Kwa nani?
Morocco huko.
Hakuna Morocco. Hakuna mchezaji wa Simba ambaye akatakiwa na Yanga akakataa. Hayupo. Hata Mo mwenyewe tukitaka tunamnunua na kuja Yanga.
Modeuji.
Mo Dewji. Sasa yani nakwambia hakuna mtu yoyote wa kuikataa Yanga Afrika. Timu kubwa bwanangu. Ile timu ni shida. Pao unaionaje ile? Wale wana
Lakini na wao wanatamba wanasema bosi wenu nyie ni mwanachama wao GSM, na wana kadi yake kama ushahidi.
nani? Ni mwanachama? Kaka mwanachama wa nani?
GSM kwao ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Ndio kubadilishwa habari. Wale ni watafuta pesa. Wale wameletwa na Mungu kwa ajili ya kuja kutafuta pesa. Wala yaani JCM hapendi timu yoyote kwa kifupi. Hapendi Yanga wala Simba. Yaani yeye ni mwekezaji, yeye anataka faida. Na anataka kuona kitu kinachompa faida kinaenda mbele. Yule mpira na mpira wapi na wapi. Sio Mo yeye kafa kaoza kwa Simba. JCM ana timu, yeye ni mwekezaji.
Kwa hiyo nataka kusema muda wote na saa yote akiamua kubadilisha mawazo anawaacha pakavu.
Yeye anatuacha kwa kuwa yeye anachokiangalia ni faida na timu inampa faida. Pale mtu anayeipenda Yanga kafa kaoza jielewi ni engineer. Yule ni anaipenda sana Yanga Africa. Ndio maana yeye yuko radhi afilisike Yanga ende mbele.
Mnyama kesho anadondoka dimbani dhidi ya Mangush na Mungo.
Ni kweli Simba anacheza kesho, nahisi ni Mtwara. Simba aweza akatoboa, hawezi kumtoa Namungo kwao, never, na haitatokea.
Kashapasuka pale mara nyingi sana Namungo.
Nani? Hiyo ilikuwa ni Simba ya Kagere, Simba ya Morrison, sio Simba hii. Simba hii kuna raia, kuna wachezaji. Simba kesho sare, wallahi wa billahi sare.
Kesho
Unajua spoko ile ya baiskeli, waikamate ile spoko naweka hadi,
Weka hadi hapo sasa.
siko umenielewa hapo?
Nakuelewa?
Ile spoko unajua ya baiskeli, waichonge kwa mbele hivi, waiweke kwenye moto, ikae kama masaa 4, iwe nyekundu nyekundu kama mkaa ulivyo mwekundu.
Ndio. Manne kwenye moto hapo.
Alafu achukue sponji waichomoe. So unajua kitu kiweka kwa kisha kwa chekundu, wanichome sehemu hizi, waanze kwanza wanichome kwenye kitovu, wachomee kwenye kitovu itokoe kwenye mgongo, alafu wachomoe, alafu wanitoboe na macho, chubwi chubwi, kitachofuata ni kifo.
Tatu.
Na nikishakufa masuala ya serikali inaanza kufuatilia kilichomuua ni nini. Ni mimi nimeweka hadi, maana yake serikali masuala ya mipira isiingilie, funike. Kama Simba hata suruhu ni suruhu, wala hakuna kufungana, ni suruhu.
Zidi ya Namungo.
Na Mungu pale anaenda kumkaba yule mweu yule.
Mweu nani sasa hapo? Nani sasa?
Bingwa sijakuelewa.
Unaenda kumkaba mweu nani sasa?
Simba si mweu,
Simba huyu Simba.
wale wewe ndio wewe utakuwa timu utapigwa goli 5 na Yanga Afrika. Maana ona tunageuza geuza tu kama mzee Sufu aliyokuwa anageuza Alibata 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 huyu tunageuza geuza huko, mtu wa utamu yule katoa utamu mpaka sasa hivi hata watu hawamtaki, utamu umeisha. Hasa mpale kajisevia,
Katoa utamu au kabadilika kaamua kuwa mkali?
hajabadilika, kashaisha yule,
Wanasema ule Simba wa kwanza mliokuwa mnampeleka peleka alikuwa amemwagiwa maji, huyu sasa hivi amekauka.
sio kakauka, ndo kazidi kuwa raia. Unajua watu watofautishe wazee na vijana. Simba kuna wazee pale.
Yaani wamesema raundi hii ama zenu ama zao.
Nani? Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Unajua Ahmed Ally
Sio Ahmed Ally, mashabiki wamesema yani hii mechi watacheza ndani na wanacheza na nje sasa hivi.
nakwambia hata waende kuroga hawawezi Yanga. Afu yani Yanga tuna kila kitu. Yaani kama uchawi tunao, wazee tunao, mpira tunao, pesa tunazo, Mungu tunaye. Watatufanya nini sisi? Yaani Simba, yani mimi nakwambia tarehe 3 unaweza ukaitunza hadi ya tarehe 3.
Weka hadi ya tarehe 3 hapo, maana zimebaki ni siku zinahesabika. Tukitoka tu mapumziko tunarudi hapo NBC.
Ndugu mwandishi wa habari, narudia tena.
Ndio.
Ndugu mwandishi wa habari,
Weka sasa hadi ya tarehe 3 hiyo.
narudia tena. Narudia tena.
Ndio.
Ndugu mwandishi wa habari, rafiki yangu William ana demu wake.
Nakusikia. William wa Simba.
William ana demu wake. Huyo demu wake kamnunulia shanga hizi, kamweka kiunoni.
2.
Sasa Simba akinifunga tarehe 3, naomba shabiki wa Simba wamfuate mke wa demu wake William wa Simba, wachukue mkasi wamkate zile shanga zile. Zina vile vichenga vichenga vingi vile. Vile vichenga viminie kwenye bakuli. Alafu vile vichenga vichenga vya shanga wanilishe vile tumboni kwenye utumbo vivuruge vuruge, kitachofuata ni kifo.
Hapo sasa hiyo Simba ameshamfunga Yanga hapo.
Yanga yeye. Narudia tena, kama nitatoa sare na Simba au Simba atanifunga, naweka hadi mapema. Naomba washabiki wa Simba waende kwa demu wake William, wachukue mkasi wakate zile shanga zile, vile vichenga vichenga vimine vijae kwenye bakuli, alafu wanimezeshe, wachukue na maji waninyweshe.
Ndio. Ndio.
Lazima ufwe. Na serikali isiingilie hilo swala.
Singilie.
Kama Simba atanifunga tarehe 3 mwezi wa 5, Simba anachezea kichapo, wallahi wa billahi hawezi kufunga Yanga. Ndugu mwandishi wa habari, na yani na haitatokea Simba kunifunga.
Nakusikia.
Simba yani amejichanganya kwangu atasuluhu au kufungwa, haipo. Simba anaenda kufungwa tarehe 3.
Shukran sana.
Na mimi nashukuru pia.